Bwana asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu. Ni mchungaji Joshua Julius Luchemba wa EAGT Masumbwe. Leo tena tuko mbele yako kuletea ujumbe wa neno la Mungu unaosema siri ya kumpenda Mungu. Siri ya kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu ni kitu gani? Kumpenda Mungu ni kuishi kwa ajili yake, ni kuishi kwa ajili yake, kuhakikisha wewe haujulikani, lakini Mungu anajulikana kupitia maisha yako. Mungu anajulikana kupitia kazi yako. Mungu anajulikana kupitia huduma yako. Mungu anajulikana kupitia biashara na ndoa yako. Hiyo ndiyo kumpenda Mungu. Lakini pia kumpenda Mungu ni kumuishia Mungu. Tukisema kumuishia Mungu ni maana yake mambo yako yamtambulishe Yesu, mambo yako yamtambulishe Mungu. Wewe usitambulike. Kiburi cha maisha, sifa za fedha, umaarufu, usijulikane. Ajulikane Mungu kupitia umaarufu wako, ajulikane Mungu kupitia biashara zako, ajulikane Mungu kupitia ndoa yako, ajulikane Mungu kupitia huduma yako. Na ukiishi maisha hayo, kuna faida nyingi nyingi za kuzipata. Andiko letu la msingi kwenye somo letu la leo tutalipata katika kitabu cha Zaburi ya 25 ule mstari wa 14. Biblia inasema siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Agano ni kitu gani? Agano ni mapatano, agano ni makubaliano. Kwa hiyo kumbe siri ya kumcha Bwana iko kwa, siri ya Bwana iko kwa wale wamchao. Na ukishaanza kumcha Bwana sasa, anakujulisha agano lake, anakufunulia yale makubaliano yake yeye na wewe. Maana yake mnaweka mkataba. Na faida za kumpenda Mungu ziko nyingi, lakini mimi nitakuletea tatu siku ya leo. Faida ya kwanza ya kumpenda Mungu, Mungu atakupa hazina zilizofichwa. Ukimpenda Mungu, Mungu atakupa hazina zilizofichwa. Ukimpenda Mungu, Mungu atakupa hazina zilizofichwa. Maandiko anasema katika kitabu cha Isaya 45 mstari wa 3, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Anasema nami nitakupa hazina zilizofichwa. Nisikilize mtu wa Mungu, ufalme wa Mungu unafanya kazi na nguvu za Mungu zipo tayari kutufungulia vitu vilivyofichwa. Ulimwengu ulivyoumbwa unazo patterns, unazo njia. Mungu ana njia zake na ufalme wa giza una njia zake. Ufalme wa Mungu pia una njia zake. Njia ya kwanza itakayokusaidia kuzijua njia za ufalme wa Mungu ni kumpenda Mungu kwa moyo wako wote. Anasema nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa sirini. Ukumbuke kule kwenye ile kitabu cha Zaburi tunasema siri za Bwana ziko kwa wale wamchao. Kwa hiyo kumbe kuna hazina zimefichwa sirini. Ili Mungu akupe, cha kwanza lazima umpende. Ili Mungu akufunulie hizo siri. Amesema kabisa hapa, na mali zilizofichwa za mahali pa siri. Kuna mali zimefichwa, kuna mali ya afya imefichwa mahali pa siri. Nisikilize, ukimpenda Mungu anacho kitu kinaitwa afya ya kiungu au afya isiyoumwa. Unateseka na hayo magonjwa kwa sababu kuna kiwango cha upendo wako kwa Mungu hakijatimilika. Kikitimilika, kunayo afya ya kiungu ambayo Mungu alitupa alipokuwa anatuumba, hata yeye anayo. Unapokuwa unampenda Mungu, afya ya kiungu inakuwa sehemu yako. Magonjwa, udhaifu na maradhi inakuwa sio sehemu yako. Mimi ni shahidi wa jambo hili. Ninatembea kwenye afya ya kiungu, nina muda mrefu sijui lini nimeenda hospitali, kwa sababu ninajua kumpenda Mungu kuna ifanya afya ya mwili upgrade, zile seli za mwili zipate nafasi ya kuoperate pasipo kutegemea madawa. Lakini siri ya pili ya kumpenda Mungu au faida ya pili ya kumpenda Mungu inasema Mungu atakuficha kwenye uvuli wa mbawa zake. Mungu atakuficha kwenye uvuli wa mbawa zake. Unapompenda Mungu, Mungu atakutunza kwenye uvuli wa mbawa zake. Nisikilize, mtu anayempenda Mungu ni sawa na panzi aliyewekwa ndani ya chupa, halafu ile chupa ikatupwa katikati ya kuku wengi. Wale kuku watadonoa ile chupa, lakini hawataweza kumla panzi aliyeko ndani ya ile chupa. Kwa nini? Kwa sababu yule panzi amekumbatiwa na ile chupa. Ndivyo ilivyo mtu anayempenda Mungu, maisha yake anakuwa amefichwa ndani ya uwepo wa Mungu. Wakitaka kumuua mtu ambaye anampenda Mungu, lazima wamuue Yesu kwanza. Wakitaka kumuua mtu ambaye anampenda Mungu kwenye biashara, lazima wamguse Yesu kwanza, wammalize. Na Yesu hawawezi kummaliza kwa sababu mauti na kuzimu havikuweza kumshika. Alikaa kaburini na siku ya tatu akafufuka. Kama mauti haikumweza Yesu, hakuna mauti inaweza kumweza mtu ambaye anampenda Mungu. Kwa sababu gani? Upendo ule unamfanya Mungu amfunike huyu mtu, amfunike huyu mtu. Zaburi ya 91 mstari wa kwanza nasema, aketie mahali pasiri pa aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Aketie mahali pasiri pa aliye juu. Kuna kiwango cha kuketi, unapaswa uketi mahali pasiri pa aliye juu. Anasema ataketi katika uvuli wake Mwenyezi. Maana yake mbingu na mbawa za Mungu zitamwatamia, zitakufunika. Na mimi nakuombea leo unayenifuatilia hapa saa hii kwamba Mungu akusaidie umpende mpaka ufikie kiwango cha kuketi kwenye uvuli wake. Ukiketi kwenye uvuli wake, mbingu zitapigana vita kwa ajili yako. Watu wataona unacheka, unafurahi, ni kwa sababu mbingu zimekufunika. Utapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, lakini hautaogopa kwa sababu mbingu zitakuwa zimekufunika. Kwa sababu nguvu za Mungu zinapokufunika, kila kitu unakiona shwari, hata kama dhoruba ni kali. Mungu akupe hiyo neema, mtu wa Mungu unayenifuatilia, kwamba uketi mahali pasiri pa aliye juu. Na ukisoma ule mstari wa 91:15 ile Zaburi, anasema kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Kumbe unapompenda Mungu unashibishwa siku nyingi. Nisikilize, kuna mazee hayamjui Mungu huko, yametumikia mizimu yako, ni mazee kwa miaka mingi. Wewe mwenyewe ni shahidi. Kuna kwenye ukoo wenu kuna mtu unamjua, yamkini anatumikia miungu, ni mzee wa kutosha, ameshiba siku nyingi, kwa sababu ameamua kuipenda mizimu yake, anaiheshimu, anaitumikia, anaitolea sadaka, ni mwaminifu kwayo. Yule mtu analindwa na zile nguvu. Nisikilize, ufalme wa giza na ufalme wa Mungu unaoperate kwa kanuni, sio kwa bahati. Ukizifuata kanuni lazima upate matokeo ya